Kubali kwamba wasanii wanapitia changamoto nyingi sana kama itakuwa ni hivyo. Inapotokea msanii akiwa anapiga show na umeme ukakata ghafla, basi kuna mitazamo mingi sana ya maoni ya watu kuhusiana na tukio kama hilo. Hapa kuna watu ambao huwa wanaamini masuala ya ushirikina, lakini pia kuna kuwepo na watu ambao wanaamini ni masuala ya kiufundi tu, yawezekana TANESCO ama mitambo ya maeneo hayo. Hiki ndo kitu ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz akiwa anapiga show huko Mtwara kwenye show ya Wasafi Festival. Diamond amekuwa wa mwisho katika A-list ya wasanii ambao walianza kuperform kutokea mida fulani vya saa 4 za usiku mpaka kufikia mida ya saa 9 za usiku. Diamond Platnumz akaingia jukwani akiwa ameingia kwa namna tofauti sana hivi, yupo kwenye winchi fulani hivi imemnyakua imemweka juu nini, unaona ya mambo fulani ya ubunifu. Sasa Mondi akawa amepiga show, amepiga ngoma zake kadhaa hivi, baadaye akaja akaperform ngoma ambayo ameimba na Jux inaitwa Enjoy. Ilikuwa ni ngoma fulani vya mizuka kama unavyofahamu pia jinsi ngoma ambavyo ilivyo, ilikuwa ni watu wanaitika sana nini wakati ngoma inapigwa pale. Basi kilichotokea bana, ile kurukaruka umeme ukakata, unaona bana. Kwa ulivyokata umeme ikawa ni kiza tu hapo, hakuna mtu ambaye anafahamu kinachoendelea ni kitu gani hapo jukwani nini na nini, mambo kama hivyo. So sijui kwa upande wako pia unaamini nini kuhusiana na tukio kama hili ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz, na tunaona hivi vitu huwa vinatokea. Kama unakumbukumbu vizuri pia Diamond Platnumz ishatokea umeme ukamzimia kule Ramada ilikofanyika ile Diamond na Zuchu Cheers ambayo ilifanyikia kule Ramada Mbezi. Hiyo pia ilitokea tukio kama hili. Hizo kumbukumbu ninazo kwa sababu pia nilikuwepo pale na nilishuhudia kitu kama hiko, lakini ilikuwa ni kwa muda mfupi sana. Sasa ni tofauti na hii ambayo imetokea Mtwara, kidogo imechukua kama dakika kadhaa hivi, alafu mambo mengine yakaendelea hapo bana. So dondosha comment yako hapo uniambie na wewe juu ya hili tukio ambalo limetokea Diamond Platnumz akimalizia show kule. Mimi naitwa Mo Teru na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari, pale Insta natumia kama jina la Official Mo Teru na TikTok ni Official Mo Teru.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.